Ya ebwana, karibu sana katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, pia kuruhusu notification hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Na hii ni 5 Sport Update. Ebwana, mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Green Warriors umemalizika na Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo huo. Simba imeonekana ikicheza mpira wa pasi nyingi na kuweza kutengeneza mashambulizi na hili kocha Pablo Franco ameliweza kwa kiasi kikubwa, kwani wachezaji wameonyesha uwezo mkubwa na uwezo wa kujituma, na pia kwa upande wa Green Warriors wameweza kutengeneza pasi nyingi na wameweza kucheza mpira mzuri, lakini kwa Simba Sports Club waliweza kushinda magoli hayo kwa mchezo safi kabisa na walitandaza kabumbu safi. Magoli ya Simba Sports Club yameweza kufungwa na Peterbanda, Duncan Nyoni, Gadiel Michael pamoja na Yusufu Mhilu. Magoli hayo yameweza kutengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu ambapo Simba Sports Club imeendelea kupiga pasi nyingi na za kuvutia. Tumeweza kuona kwamba tulikuwa tunaweza kumlalamikia sana kijana wetu Peterbanda, lakini Peterbanda kwa kweli ni mchezaji fundi na mchezaji ambaye ameonyesha mchezo mzuri katika mechi hii ya kirafiki ambayo imechezwa leo, mpaka mwenyewe kocha Pablo Franco ameshangaa uwezo wa Peterbanda, huku akibaki kusema kwamba Simba Sports Club ina wachezaji wenye viwango vikubwa na vizuri, na katika dirisha la usajili Simba inaweza ikawa na usajili mchache tu, kwani wengi wao waliokuwepo wana uwezo mzuri na wanaweza kufanya vizuri. Tunaweza kuona kwamba Simba huu ni mwendelezo kwamba wa kushinda mechi zake ambazo inacheza ikitoka kucheza na Ruvu Shooting ikitandika mabao 3-1 hapo juzi, lakini mchezo uliochezwa leo wameendeleza kuonyesha mchezo mzuri na wa kuvutia. Kweli Simba Sports Club ni timu kubwa na hakuna timu ya kuipiku.